Lamu hamjambo. Wamama hai. Basi nione salamu za wamama. Wamama hai. Nimesikia hapa mnasema ni raha si raha.
Ni raha.
Hamjambo.
Hatujambo.
Naona Mama Ruweida hapa ametukaribisha sisi wote wa Kenya kutoka sehemu zote za nchi ya Kenya. Mmetukaribisha hapa, naona kuna amani na hapa naona mna upendo mwingi sana, na mliamka mkamchagua Mheshimiwa Ruweida. Hebu jipigieni makofi. Huyu mheshimiwa wenyu Ruweida tumekuwa na yeye kwenye bunge akiwa mama county, alituleta hapa kwa hospitali ya Faza na tukaanza mjengo na ameniambia imeisha. Mpigieni makofi.
Makofi ya Captain Ruweida tena. Leo mama ako na kazi mingi sana,
Leo mama ako na kazi, yeye amesema ni ya chama. Tumeingia na huyu mama katika chama cha Jubilee, na wakati tuliingia tulisema asiyekubali kushindwa sio nini, na tukasema tutashikilia serikali mkono ili maendeleo ifike hapa kwenyu.
sio mshindani.
Mumeanza kuona dalili nzuri, na tunasema dalili ya mvua ni barabara imeanza kutengenezwa na hospitali na stima, na sasa tumefika hapa ili tuwezeshe wamama.
Mawingu. Sita ka one seater na one facility ni kale kandogo red to red Kimani, ile ndege ilienda ya Kimani.
Mmetukubalia tukuje siku ingine na nyingine. Wamama, najua mnapenda chapati. Ukipika chapati si lazima ugeuze ili ive vizuri. Unaweza wapakulia watoto kama chapati hujageuza.
Kujie
Na je, nataka kuwauliza sasa, hii ya Mama Ruweida mnasema ataendelea ama asiendelee? Ataendelea ama asiendelee? Aliniambia mnasema ambayo yaja yapendeza, yapendeza hayapendezi. Na mama ni huu, mtamshikilia kabisa. Nataka niwaulize jameni, tuko na rais mmoja ambaye ni William Samoei Ruto. Mimi nataka kuwauliza wamama, huyo rais mnamuombea? Mtamshikilia? Mnasema aje maneno ya William Samoei Ruto?
Two time.
Nataka nione vizuri, tutam tutam tutam.
Two time, two time, two time.
Asanteni sana. Vile nilikuwa nakuja hapa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, na unajua wewe unatuongoza kutoka kule kwetu kwa mlima, na umekuja hapa kuona hawa pia ni watu ambao wanatupenda sana.
Yes.
Nilikuja na timu ambayo ni yangu ya chama cha Jubilee, waliniambia Mama Ruweida vile anatetea watu wake wa Lamu East lazima wafike hapa. Nataka kuwaomba Wamboi ambaye ni mdosi wetu wa chama, tuko na mheshimiwa ambaye ametoka Kajiado, tuko na kijana mwingine ametoka kidogo, ametoka Bungoma, ili mjue hawa watu, huyu mama yenu anafanya kazi na sisi. Na katika chama wakasema hawawezi gojea mpaka tuko na wakili wetu ambaye anaitwa Wandeto, waje hapa ili muone mama anapendwa.
Engineer Bari.
Mama apendwa hapendwi, lakini kwa sababu ya ile kazi yeye mwenyewe anasema na
Nataka niwe kwa ofisi yako, nataka kufanyia kazi.
Sawa, sawa.
anafanya.
I'll look for you.
Na chama chetu cha Jubilee tumesema sisi hatuendi kupigana na serikali, tunataka tuingie ndani kwa manufaa yenu nyinyi.
I'll look for you.
Mmetukubalia hivyo? Mmekubalia Ruweida aendelee kufanya kazi na serikali? Hebu muonyesheni sisi tuko ndani ya serikali. Ni mmoja tu ambaye atasalimiana dakika moja, kwa sababu ametoka mbali kule Kajiado na ni mzee wetu, na unajua panapo wazee.
Hapaharibiki neno.
Very good. Sasa usalimiane dakika moja ili tutoe mchango wetu na tuwaombee nyinyi wenyewe wa mama, tushikilie. Wakati nchi imeharibika, sisi wamama ndio tunaona uchungu. Wakati hakuna chakula, sisi wamama ndio watoto wanalilia. Wakati kuna vita, wazee wetu wakiumia na vijana wetu, wamama ndio tuko na shida. Jameni, nawaomba tuombee nchi ya Kenya. Leo asubuhi na jioni, hata jioni ikifika, muombee nchi ya Kenya, muombee rais ili tuwe na amani.
Yes, sir.
Mungu awabariki sana.
Thank you very much.
Basi asante sana kiongozi wetu wa Jubilee. Basi naibu wa rais rafiki yangu Bwana Kithure Kindiki, waheshimiwa wote wakiongozwa na spika rafiki yangu Bwana Wetangula, na wananchi wa Lamu wakiongozwa na mheshimiwa wao. Salamu alaikum. Hamjambo.
Hatujambo.
Lamu muko poa?
Tuko.
Wacha niseme mimi nimejionea mazuri sana kwamba nilifika hapa asubuhi na mlikuwa mmejaa kwa uwanja tayari. Hii ni kuonyesha kwamba nyinyi mna upendo kabisa na nyinyi ni kitu kimoja. Sisi tukiwa hapa, naibu wa rais, sisi tukiwa mrengo wa chama cha Jubilee tulikubali kwamba Rais Ruto na timu yake walishinda, na baada ya hiyo tukaona mambo matatu ambaye rais amefanya.
Mambo ya kwanza ni kushikanisha taifa iwe kitu kimoja. Yeye akaona kwamba ile Azimio ilikuwa na kitu 49% na yeye alikuwa na 50 plus. Akaona lazima taifa isimame ikiwa kitu kimoja. Huyo ni baba taifa, si baba taifa?
Baba taifa.
Ingine ambaye tumeona ni kwamba yeye husikiza. Yeye hufanya nini?
Husikiza.
Husikiza. Na anasikia hata vile watoto wanasema, anasikia wazee vile wanasema, vile kina mama wanasema. Rais ni msikizi. Ya tatu, yeye ni mchapakazi. Ni mchapakazi, hachapi kazi.
Mchapakazi.
Naibu Rais, ile mambo mimi nimesikia ukiongelea hapa na yale mambo yule mwingine alienda alikuwa anaongelea ni tofauti kabisa, ni kama siku ya mchana na siku ambayo kuna giza. Wewe una articulate government agenda na kusema hii na hii. Yule mwingine tulimsikia akisema, na wewe kwanza ile kura ulilete ni kidogo sana. Wabunge walikuwa wanaambiwa kwanza wewe siku hizi hata utembei vizuri. Wewe iko hivi. Wewe umekaa hapa ukiongea wana wa maneno ya maendeleo, serikali inafanya nini? Serikali ya Mheshimiwa Rais imetenda. Kwa kaunti, mimi nikiwa senator tulikuwa tunapata bilioni 390. Wakati huu ni bilioni 450 na zinaenda kwa serikali za kaunti. Hiyo si kazi kubwa?
Ni kazi kubwa.
Na nani alijinyang'anya hiyo pesa ndivyo iende pale? Si ni national government amenyang'anya? Si tunasema Mungu ambariki na ni two term.
Thank you. Thank you very much.
Sawa, sasa tutoe mchango, si ndio?
Hey.
Haya, huyu mheshimiwa ambaye pia ni wa Jubilee alitoa 100,000. Na mimi nimemletea captain. Wamama mlisema, mliambia captain kuja hapa, si ndio? Na nitarudi tena ili sasa tuzungumze ya wamama peke yetu. Saa zile hatuna wageni wengi. Mimi nimeleta zawadi yangu ya shilingi 200,000.
Thank you very much. Thank you.
Alafu hao wengine wananiongezea kutoka Kajiado 50,000.
Mositet. Huyo anaitwa Peter Mositet.
Mositet. Kutoka Nakuru huyu anaitwa Wamboi, mrembo si mrembo. Ameleta 50,000.
Well done.
Kutoka Nyeri. Mnaona pia watu wa Nyeri wako kwenye serikali.
Wako area.
Na huyu ni wakili, mkimwona hapa uone hivi tu. Huyu ni wakili mkubwa wetu, naye ameleta 50,000 shillings.
Thank you very much. Thank you.
Huyu alileta 100. Mungu awabariki sana.
God bless you.
Tunawapenda sana.
Makofi ya Mheshimiwa Sabina na timu ya Jubilee jameni. Wacha sasa nimkaribishe mbunge wa Tiaty kule Baringo, Mheshimiwa William